Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Ehe, sawa. Karibuni, karibuni. Wewe, njoo. Simama hapa. Habari.
Salamu mwalimu.
Shikamoo mwalimu. Marhaba. Huyu ndo mzazi wako? Ndiyo.
Amekuja nyumbani kaniambia kwamba nimeitwa shule, so ndo nimekuja kusikiliza shida ni nini.
Huyu mtoto huyu. Yaani huyu mtoto huyu, yaani ananiudhi vibaya mno. Wewe ni nani yake?
Fanya nini ticha?
Wewe ni nani yake?
Mimi ni ndugu yake.
Yaani una mtoto mtukutu hivi? Eh? Huyu wewe ni dada yake?
Yeah.
Ndo mnamfundisha ujinga ujinga. Huyu ni mchelewaji mkuu shuleni. Akija shule anatoroka wewe. Jana kwenye kipindi cha English haukuwepo, uongo?
Nilienda chooni.
Mimi ni mwalimu wake wa darasa na ni mwalimu wa nidhamu.
Kumbe uwaga anatega vipindi vingi eh?
Hamna, nilienda chooni.
Yaani hii hayo ni makosa madogo. Yaani hapa anazungumza kama mwanafunzi mwema hii. Huyu.
Ni mtukutu.
Na anaitwa Saidi Ali, jina la Kiislamu, watu wa Kiislamu wamefundishwa katika malezi mazuri. Anajiita AKA Zungu shuleni. Hayo majina hatuyaruhusu sisi. Huyu anatukana walimu ovyo. Anakuja na vitu vya kula, anakuja na viazi. Sasa hebu fikiria mtu anakuja na mayai shuleni. Akila mayai anatengeneza nini kama sio mabomu? Anaharibu hali ya hewa shuleni, anakaa backbench huyu. Kila majina yakiandikwa na Monta, yeye jina lake alikosi. Hadi Monta siku hizi anaandika, hata kama huyu hayupo anaandika jina lake kwamba ni mpiga kelele.
Kumbe ni mtukutu hivyo.
Hayo ni makosa madogo sana dada.
Mm.
Hayo ni makosa madogo. Ni mgomvi shule nzima. Hakuna mwanafunzi asiyemjua, hakuna mwalimu asiyemjua, walimu wageni. Kuna walimu hawaingii darasani kwa ajili ya huyu. Ila akitoka darasani ndio mwalimu anaingia anafundisha wenzake. Huyu amesababisha wenzake wasifundishwe. Sasa jambo kubwa ambalo ningependa ujue ni kwamba umwambie mama afuatilie matokeo yake aje aone matokeo ya mwanae ni mabovu.
Eh.
Ni mabovu.
Sawa sawa, nitaenda kumfikishia mabovu.
Ni mabovu. Sasa kubwa kuliko yote ambalo hili jambo ningependa niongee hapa kabla hatujaenda ofisini, maana litakuwa ni jambo kubwa. Ni huyu bwana Saidi Ali kumtia mwanafunzi mimba.
Mimba? Anayezungumza ni kweli?
Sio anayezungumza ni kweli, mimi ni mwalimu wake.
Kwa hiyo ulikuwa ukinidanganya baby, jamani, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Yaani mimi nakuamini, umenidanganya, umeniambia eti kwamba nije huko, kumbe ulimetia mwanamke mimba kweli wewe.
Dada, samahani. Umetamkaje hapo?
Oh, baby wangu.
Baby wako? Unamaanisha nini?
Yaani ni mpenzi wangu. Usishike.
Yaani wewe ni mpenzi wake huyu?
Eh.
Kesi nyingine. Kesi nyingine, kesi ya jinai. Inawezekanaje wewe dada unakubali kuja kuchukuliwa kama mzazi alafu tena wewe ni mpenzi wake? Unakuja shuleni hapa.
Ah.
Ni umechukua jukumu la kijinga na umechukua maamuzi ya kipumbavu. Utafungwa na wewe. Mlinzi.
Naomba nipite
Ha! Hivi mwanafunzi ana akili kweli? Yaani baada ya kwenda kuleta mzazi au mlezi anamleta mpenzi wake. Hii shule na wanafunzi wa ajabu.
Mambo vipi? Naitwa Zungu, msanii wa comedy. Ni follow kwenye Instagram zungu2_. Oya, sikia mwanangu. Usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Fishboy. Mimi ni msanii wa comedy. Ni follow Instagram FishboyTZ. Mtani wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Rehema, ni msanii wa comedy. Usisahau kunifollow Instagram Rehema UG 95. Washikaji wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu.